Tusoma ekigambo kyali kigamba engeri Katonda gy'alabamu.
Tunataka tuiendeleshe kidogo,
Twagala tugende mu maaso n'ekigambo ekyo, endaba ya Katonda.
tuone tena nini yenye inafata.
Tumanye endaba ya Katonda eri etya.
Thème yetu ilikuwa namna Mungu anavyoona,
Omutwe gw'ekigambo gwali gutugamba engeri Katonda gy'alabamu.
na tulisoma ndani ya kitabu ya Samueli wa kwanza
Ate Samwiri asooka bwe tugenda otandikira
sura yake ilikuwa ya 16
16, Samwiri asooka 16 olunyiriri olusooka,
na mstari wa kwanza kutelemuka mpaka 12, lakini tuliachiaka kusaba.
olwo ne tukkirira paka 12 ne twakoma luli ku 7.
Amina. Na pale pale tu ndio tungali ku thème moja.
Ate awo wennyini we tukyali kwegamba n'ekigambo kye kimu, engeri Katonda gy'alabamu.
Tukaona historia ya Saulo, tukaona historia ya Saulo, tukaona historia ya Samueli, tukakuta habari ya Yese na watoto wa Yese, tukasikia habari ya pembe
Ne tulaba olugero lwa Sawulo, ne tulaba olugero lwa Samwiri, ne tusomako ku lugero lwa Yese n'abaana be n'abaana ba Yese, ne tulaba ne tusomako kugamba ku jjembe eryalimu amafuta n'amafuta agaalimu munda mu jjembe eryo, ne tusoma ku baali abakadde abo ab'omu kyalo.
na mafuta yenye ilikuwa ndani yake, tukasikia habari ya wazee. Haleluya! Ile yote na tukapima kujitahidi kutafsiri kidogo kidogo
Ebyo byonna bituyamba okuvvuunula empola mpola,
kadiri Mungu alivyotupatia.
naye Katonda engeri gye yatuwa.
Tukasema Samueli ni mfano ya ule Adamu wa kwanza
Samwiri ne tumuteeka mu kifaananyi kya Adamu oli eyasooka eyaliko obutukuvu,
ambaye alikuwa na utukufu wa Mungu, na pia ni mfano ya mtumishi aliyekamilika mbele ya Mungu,
ate ne tumuteeka kugamba mu kifaananyi eky'omuweereza eya
sababu kuko watumishi lakini na hawayakamilika, na kuko pia mtumishi aliyekamilika anasimama bila hatia mbele ya Mungu.
wali abaweereza naye nga tebannabatuukirira mu buweereza. Waliwo n'omuweereza oyo kwegamba eyatuukirira ng'ayimirira awatali kutya mu maaso ga Mukama.
Haleluya! Tukazungumza juu ya pembe, tukasema pembe ni Yesu Kristo yeye mwenyewe, na tukasema juu ya mafuta, tukasema mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu
Ne twogera ku jjembe eryo, ne tugamba ejjembe ye Yesu mwennyini. Ne twogera ku mafuta, ne tugamba amafuta kwegamba ge maanyi g'Omwoyo Omutukuvu eri omuntu oba mu Yesu mwennyini.
juu ya mtu ama ndani ya Yesu Kristo, na wakati nye namiminika inatoka ndani ya pembe ile Roho Mtakatifu habaimwangake juu ya manyama.
Ate amafuta ago buli gakulukuta ne gava mu jjembe eryo Omwoyo Omutukuvu oyo, tebagayiwa lwa nsolo,
Haleluya! Lakini Roho wa Mungu banaimwangaka juu ya watu wa Mungu, na sio juu ya watu tu, lakini juu ya wana wa Mungu.
naye Omwoyo wa Mukama ayiwa ku bantu ba Katonda, ate si bantu bokka, naye abaana ba Mukama.
Haleluya!
Amiina.
Juu hii roho haiko juu ya kila mtu.
Oyo omwoyo si wa buli omu.
Unaona hii mafuta ilikatalaka watu saba, ikabakatala ikabapinga.
Amafuta ago gaagaana abantu 7 ne gabazira.
Oh, haleluya! Ndio maana ujue kwa gisi Roho Mtakatifu haiko ya kila mtu, haiko yoyote mwenye kunasema kule rama shaka rama tororo njo iko na Roho wa Mungu.
Ky'ova olaba olina omumanya nti omwoyo wa Mukama si wa buli omu. Si buli omu agamba nti Rama Shakarabadodo y'alina omwoyo wa Mukama.
Wengine vitu na vilijifunza tu hapa ku prayer mountain, anapanda na watu yake na baale, tuseme museme ramata ali wanasema museme hivi bo, mwingie kiroho, mwingie kiroho.
Abamu babisomera eyo ku Prayer Mountain oba ku lusozi, n'agenda n'ekibinja ne babagamba mugambe Ramatya, mugambe muyingire mu mwoyo.
Eske kote banamsukumaka mkiroho?
Omuntu ayinza omusindiikiriza okwogera ennimi oba okugenda mu mwoyo.
Ehe, kama ulikuwaka kule, ushukuru Mungu juu ushapima kupona.
Oba waliyo ku lusozi eyo, weebaze Katonda nti otandise owona.
Abasukumaki mtu kuingia mroho.
Omuntu tebamusindiikiriza yingira mu mwoyo, nti tuyingire mu mwoyo, tuyingire mu mwoyo, yingira mu mwoyo, yingira.
Oh, tuingie mroho, tuingie mroho, tuko naingia mroho. Mlango wenyewe kwa wapi kusudi tuingie hemo?
Omulyango guli wali gwe tuyitamu okuyingira mu mwoyo.
Haleluya! Tukazungumza juu ya Yese na watoto yake, watoto saba yote ya Yese balikataliwa mbele ya Mungu.
Ne twogera ku Yese n'abaana be. Abaana 7 aba Yese munnange baagaanibwa.
Tena hao watoto ndio wenyewe Yese alikuwa anatilia espoir.
Ate abaana abo Yese be yali ataddemu essuubi nti osanga
Haleluya! Wengi walikuwa ndani ya jeshi na wengine walikuwa wanatumika ndani ya gouvernement, walikuwa wanasoma hao watoto na walikuwa watu wa maana ku Yese.
bangi baali mu magye, ate abalala baakolanga mu gavumenti ya Sawulo, baali baasoma. Ate ku Yese yali alabira ddala.
Lakini wakati nyewe walisema lete watoto, macho yake yeye Yese alikuwa naona hawa, kwa sababu ndio wenyewe walikuwa kumacho yake aliona wanafaa.
Bwe baamugamba leeta abaana, amaaso ge nga ye Yese yalaba nti bano eno, yalaba nti be basaanidde mu butuufu be kigwana.
Haleluya! Lakini mbele ya Mungu, Mungu akasema no, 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 no.
Naye mu maaso ga Mukama, Mukama n'agamba bano
Balikuwa bajea.
baali basajja embeza, nga bw'olaba ekifuba ng'ogamba nti ono yakolayo, nga bw'olaba omukono guno ng'olaba kwegamba ezo biceps ez'omubiri, engeri gye yawundamu omubiri awo, ng'olaba kabode nga kalya, ng'ogamba yateekawo bbulooka oba.
Ukiona kifua unasema très bien. Ukiona hapa ndio wanaita ni biceps. Akifanya hivi sasa wale wa kanyama. Eh? Unaona kabisa kunavimba hivi. Unaanza sema waliweka ubriki ama walitia vitu gani? Mais ile yote balikuwa naona mwili.
Naye ebyo byonna yali alaba mubiri.
Haleluya. Wakati Mbele ya Mungu.
Buli w'otuuka mu maaso ga Mukama, Mukama talaba ebyo,
Mungu aonake ba esthétique, aonake ba rouge à lèvres, ba tilo, haonake ba crayon yenye tunapigaka niko na mkorokoto.
talaba brown skin n'ebirala, nti nze nina kino, ebyo bibyo ne mukyala wo mweri munda.
Ile mkorokoto wako ni yako na bibi yako na watoto yako. Haleluya.
Amen.
Oh, niko na nguo, niko na maveste, maveste ile nakuona weye.
Nti nze nina amakooti, ng'ago amakooti gayamba ggwe, Katonda tatuula mu makooti ago.
Mungu aikalaki ndani ya maveste. Niko na manguo ya bien, niko na utajiri, ile yote iko yako, haiko tu yenye Mungu anafanya nini, anataka.
Nze nina engoye ez'ebbeeyi, nze nina ebyobugagga, ebyo byonna bibyo. Katonda tabirinaamu bwetaavu yadde.
Haleluya kanisa, haleluya,
Amen.
Ekkanisa aleluya, amiina.
amina. Sasa hivi vitu imeafolewa Kristu, iko nafunga macho yao, wanaanza shindwa kufahamu.
Ebintu bino bizibye amaaso Abakristo, bizibye amaaso gaabwe ne batandika okulemwa okutegeera nti ate abantu bangi abaweereza ly'ekkubo lye balimu eryo, nga Yese naye bwe yalabanga.
Na watu wengi, watumishi wengi, njo njia yenye iko ndani yake. Sawa Yese ye wakati aliona tu sept personnes ya watoto yake, akajua kusema hapa niko nguvu.
Ye bwe yalaba nti mu baana be bonna munaana, n'amanya nti wano nze ndi musajja mugede.
Baaposto bashakatoka ndani ya mapenzi ya Mungu, makuhani bashakatoka ndani ya mapenzi ya Mungu, wainjilisti washakatoka ndani ya mapenzi ya Mungu, manabii wengi washatoka ndani ya kutaka ya Mungu kwa sababu ya kuona watu kwa nini mumacho biko naangalia kwa gisi sawa hapa.
Baaposito bangi baava mu makubo ga Mukama, bakabona bangi mu kwagala kwa Mukama, ababuulizi b'enjiri, bannabbi bangi amakubo ga Mukama bagavuddemu olw'ensonga nti bakozesa amaaso gano okukenga, balabanga
Hii hesabu yenye tuko ye akifika naangalia anasema Mungu hauko, uko ingrat, Mungu hauko sawa juu hawa watoto unanipatia, eh?
ennamba eno gy'olaba. Ye bw'atuuka n'alaba ennamba n'agamba, Mukama oli mukopi, lwaki ompadde bano abatono we batyo?
Hii kisomo yote ndialo mpaka watu waikale huku baimbaji wakose fasi ya kuimbia.
Kuno okusoma kwalibadde kujjula ne batuula paka eno ne babula ew'okutuula.
Haleluya!
Amen.
Mara moja yeye sasa vision yake inakuwa tu watu wakuwe mingi, anaenda hivyo naanza kupungukiwa.
Ye buli lw'alaba bw'ati ng'agamba bano abantu batono nnyo, n'agenda mutuufu
Amen.
Haleluya!
ng'agamba
Amen.
Kwenye nilikwambia kusema ulikosa,
mutuufu. Eyagamba nti obuliddwa, n'agamba ekisa kya Mukama kiri ku ggwe, Mukama akwetaaga.
anakwambia rehema ya Mungu iko yulu yako, rehema ya Mungu iko yulu yako. Mungu anakutaka, Mungu anakutaka kweli, Mungu anatutaka, lakini haleluya, lakini anataka wenyewe washakuwa wana.
Ekifo ky'okugamba nti osobezza, naye Katonda atwagala yadde, naye ayagala abo abafuuse abaana.
Haleluya.
Amiina.
Amen.
Objectif ya hao watumishi ni kukuwa na kupata jina.
Ekigendererwa ky'abaweereza abo kufuna mannya oba kubeera wa ttutumu, ettutumu eryo.
Unasikia mwingine tulikuwa naye hapa hapa Papa Galo.
Owulira omulala twali naye wano bamuyitanga gundi,
Nasikia ngana zalaki na chaka eh?
ng'agamba nti nze njagala kukyaka,
Eh? Na baptize bato mingi kuna eh?
Chaka.
nze njagala.
Bango nyonso na kotisi bango na lola.
Yabatiza abantu bangi nga yeekuba ekifuba, nze bwe mbatiza
Nagamba abayingiza mu
Eske kubatiza watu ndio kuwaingiza lola?
ntwala buli nnyingiza bonna eggulu.
Amina.
Amiina.
Jua alikutupa mumai mara moja ingiza mtu lola.
Olw'ensonga nti wabatiza omuntu omuyingiza eggulu nga yeekuba ekifuba,
Na anakwambia niko na kondoo kule mingi.
n'agamba nze nina endiga nnyingi.
Na kweli sasa nafika napata ile heshima.
Ate buli watuuka nga bamuwa ekitiibwa nti oyo yamubatiza, oyo ye kabatiza,
Eh, baba mchungaji. Nasikia. Njo nibatiza mtoto wangu wa kiroho.
oyo ne gundi nze yamubatiza, abo baana bange abo, abo nfe abayingiza mu bulokole, bajja tubalaba, ono mwana wange wa mu mwoyo bano, nga
Mtoto wangu wa kiroho. Ah, si yangu ya kiroho. Haleluya.
Amen.
yeekuba ekifuba.
Ile ndio yenye anakuwa satisfait na ile.
Ekyo nga kimumala mu mazzi, nga tayagala manya birala, naye ng'ebirala tayagala kumanya.
Mais après pale vingine yote hajali na ajue kenye kinaendelea. Bamwite tu hey, papa.
Bamuyite buyisi taata.
Papa. Hiyo redwe.
Nze nkusaasidde.
Amina.
Amen.
Na wengine ni mipango ya kupata pesa.
N'abalala biba mipango gya kufuna kajaani, alya
Haleluya.
Amen.
ssente.
Tukikuwa hapa watu mile.
Bwe tuba abantu 1000 wano,
Amina.
Amen.
Hata tukitoa mille shele, mille shele, mille shele, tutakuwa tunapata pesa ngapi?
buli omu ne bw'awaayo lukumi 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 lukumi, tuba tuvaamu ssente mmeka?
Kami.
1 million.
Million.
Kakadde kamu omwana oyo ssebo.
Haleluya.
Eh.
Tukikuwa tu watu 1000, usilete mingi, me ulete tu lukumi.
Bwe tubeera abantu 1000, buli omu ng'aleeta lukumi lukumi, lukumi lukumi lukumi, buli omu ng'aleese lukumi, awo wonna tuyingirizawo akakadde mu kibbo.
Tunakamata lukumi kulukumi kulukumi mara 1000 tunaingiza kakari. Nasikia eh? Voilà. Sasa hapa ndio Mungu anaanza tenda.
N'agamba wano weewo Mukama atandise okukola.
Mungu hivi natenda sasa.
Akakadde kavuddeyo leero, Mukama akola, Mukama akola.
Nzambe sasa. Niko na mtu mwenyewe
Nze nina omuntu gwe mmanyi,
Nilikuombea tu hapa juzi.
Twamusabira wano eggulo jjo, n'abuukabuuka awo.
Akaruka ruka na ruka ruka. Leo ashakuwa pastor na leo ashakuwa bishop.
Leero yafuuka pasita, kati leero bishopu.
Kila nikiongea naye hana siku yenyewe ananiambieka juu ya ufalme wa Mungu.
Buli lwe njogera naye teri lunaku lwayogera ku bya bwakabaka bw'omu ggulu.
Iko tu, oh mzee, niliwapiga injili Walitoa pesa, mimi nakwambia mie niko bien hizi siku mafuta yangu inaanza pita hivi mie bazee yangu.
Aŋŋamba, muzeeyi, nze nkuba enjiri, abantu nkugambye ne bafulumamu ssente. Ennaku zino amafuta ge nnina nange neewuunya.
Lakini eski huku naangalia roho yako mtumishi kwenye huku naendea?
Ne mugamba, naye okebera omwoyo gw'omuweereza.
Mungu ndio anajua roho.
Katonda y'amanyi emitima gy'abantu.
Mzee, Mungu ndio anajua roho.
Muzeeyi, Katonda y'amanyi emitima, ebintu by'emitima bizibu.
Meiko na nibariki.
Nze emikisa tufuna ebyo bye banoonya ebyo.
Ndio vyenyewe wanatafuta. Sasa ange kitabu ya Ezekieli sura yake ya 13 iko naongea juu ya hawa manabii.
Ekitabo kya Ezekiel 13, Ezekiel 13 ng'ayogera ku bannabbi abo.
Haleluya.
Amen.
Hawa manabii ya uongo.
Ezekiel 13, bannabbi b'obulimba mulibalaba mu bikolwa byabwe, mu bbugumu bugumu, nti wali abantu bangi eyo kanisa yeeyo okugamba yakikuba ne Katonda alabika gy'ali, amafuta mangi eyo.
Na wengine tu kunaenda ndani tu kukifukutu. Bonju pale kuko watu wa mingi. Maana yake ndio kuko mafuta ya Mungu. Ndio kwenye kuko roho wa Mungu. Ndio unaona roho wa Mungu inakusanya watu.
Mukama akuŋŋaanyizza abantu eyo gy'ali.
Umechanganyikiwa.
Olimu okugamba okubuzaabuzibwa,
Haleluya.
Amen.
Ushapotea.
olimu okubuzaabuzibwa kw'amaanyi wabula.
Mwenyewe anakuambia Mungu anikalaka ndani ya umati iko nani?
Ani agamba nti Katonda atuula mu muyeeye gw'abantu?
Anaweza kuwa hayo tu kwa gisi hawezi kuwa hapo.
Ayinza obbaayo nga neera w'atayinza kubaayo.
Na ukisoma sasa ile Ezekieli 14:10 pale ndio utasikia sasa frappe.
Bw'osoma Ezekiel 4 paka ku 10 awo,
Mimi nasema Ezekieli 14 na shairi lake la 10.
14, 14, kwegamba essuula y'ekkumi na nnya olunyiriri olw'ekkumi.
Aha. Biblia inasema bale manabii hukumu yao Mungu anawahukumu, na ile pigo yenyewe Mungu anawapiga wale manabii ataipiga na wale watu wenyewe wanaenda sikiliza wale manabii ya uongo.
Ezekiel etugamba nti Bayibuli bannabbi abo Mukama abasalira omusango n'ekibooko byakubisa bannabbi abo ajja gikubisa abo abagenda okubawuliriza.
Haleluya.
Amen.
Nikisema kama wale manabii balihesabiliwa laana, na wewe mwenyewe ulikuwa kanaenda kuzile makanisa na wewe uko chini ya nini?
Mwenna bannabbi abo bwe banga baliko ekikolimo, naawe eyagendanga mu makanisa ago oli wansi w'ekikolimo ekyo.
Ya laana. Lakini unabeba laana kutoka wapi?
Otwala ekikolimo
Mungu atusamehe. Njoo nini nawaambia kule kuishiishi kupita pita na unagongana, unabebana na unajishindwa hapo.
kwegamba okuzungazunga ng'odda mu kkanisa y'ebintu eyo, ozunza n'olema.
Amen.
Yes. Nabakisha verse 23 minutes.
Tusigazzaayo ndowooza
Yes, tutaitumikie. Amina.
Amen.
Hivi vitu yote.
ebintu bino byonna.
Yesu sasa simama na watoto yake.
Yesu ng'ayimiridde n'abalenzi n'abavubuka abo oba abaana be bonna nga beesaze ebyambalo, nga kwegamba batukula ne basiba bulungi amakooti n'amataayi munda, emisipi nga giriko, si gino egyange nedda, emisipi ng'omulaba nga ddiba nga kuliko n'eribo, nga pafyumu gwe beekubye yekka nga owulira adduga ayingira mu kifo buli omu n'omanya nti munnange
Bashavala propre. Makoti za bien. Makreyo ya bien. Anafunga tai bien kashuka. Ashatia sentire. Hapana hii yangu hii ya kujichafua. Mesentire yenyewe wewe unaona unasema très bien. Amepiga parfait. Yenyewe iko na inachafua fasi yote. Sasa anaingia kila mtu Haleluya.
Amen.
pafyumu
Lakini Mungu abaone anasema yeye anaangaliaka nini?
Naye nga Katonda alaba munda, alaba ki?
Anaangaliaka nini?
Mutima gwe munda.
Anaangaliaka kanini? Sister.
Sisita, Katonda alaba wa?
Asha die.
Munnange yagenze ali mu nsi y'ebirooto.
Ashaenda mporomoka. Amina. Beeramu amaanyi. Omalamu amaanyi naawe ate. Haleluya.
Amen.
Mungu anasema anaangaliaka njoo roho.
Katonda atugamba alaba munda mu mutima, ate mu muntu
Na mumutu aka karoho iko kakitu kakidogo sana.
akatima ako kolaba katima kantu katono nnyo munda bwe kati
Amina.
Amen.
awo mu kifuba.
Kichwa iko kubwa kuliko roho.
Omutwe munene nnyo okusinga omutima, naye Mukama ye alaba mutima.
Lakini Mungu anasema njoo yenyewe anaangaliaka. Mkono yako bakiitia juu ya mizani iko kilo kuliko roho yako.
Omukono gwo guno bwe bagupima ku minzaani guzitowa okusinga omutima,
Amen.
Lakini njoo yenyewe Mungu anaonaka.
naye Katonda ye alaba mutima muli.
Parti ya mwili yako presque yote iko mzito kuliko roho.
Omubiri gwo gwonna gwonna nga w'ogulaba muzito n'okusinga, naye Mukama ye
Lakini njoo yenyewe Mungu anaonaka.
Hallelujah.
alaba mutima.
Sasa kama Mungu anaonaka roho, anaonaka amo nini?
Katonda bw'aba ng'alaba mutima, alabamu ki?
Anatafutaka mroho nini?
Mu mutima anoonyamu ki?
Haleluya.
Amen.
Anatakaka nini mroho?
Era mu mutima gw'anoonyamu ki?
Pale ndio kwenye tunaendea.
Kye kibuuzo kye tuliko.
Amina. Mungu anatakaka nini?
Mukama mu mutima anoonyamu ki?
Ndani ya ile roho yenyewe unasema anaangalia ndio roho.
Ogwo gw'agamba gw'anoonya.
Maama osanga alina ekyokuddamu.
Mpigie mkono.
Mumukubire mu ngalo.
Sawa. Haleluya. Mungu wakati naona mtu anaangaliaka roho yake, hapana esthétique ya nje.
Mukama buli w'alaba omuntu, munnange alaba mutima gwe, si kwetimba okw'omubiri.
Amina.
Amen.
Na ndani ya ile roho kitu kenye Mungu anaviziaka kya kwanza, amina, ya kwanza
Ate munda mu mutima omwo, Mukama ky'asinga okwetaaga munda ekisookera ddala, ekisookera ddala
ni inaitwa unyenyekevu.
kwegamba obukkakkamu. Obukkakkamu
Haleluya.
Amen.
Inaitwa nini?
Unyenyekevu.
kiyitibwa ani?
Kanisa shi wote tuseme yenye Mungu anatafuta kama mtu ni nini?
Tugambe Katonda ky'anoonya mu muntu obukkakkamu.
Unyenyekevu. Ukaka.
Ni kakitu kayaofi ka kidogo sana,
Okukkakkana kintu kugamba ekintu olaba nga kitonotono, naye akantu ako bukkakkamu kulimu amaanyi ag'amaanyi.
lakini kale kakitu kiko na puissance kubwa, kanakokotaka Mungu kutoka mbinguni.
Kasika Katonda okuva mu ggulu eyo.
Akikaona kiko ndani ya roho ya mtu kale kakitu, amina, kanaachaka Mungu anaacha mbingu, anashuka mudunia, akuye angalie ule mtu mwenye kuna nini.
Buli lw'alaba mu mutima gwo nga mulimu obukkakkamu oba akantu ako, kaleetera Katonda okuva mu ggulu n'ava mu ntebe ye n'ajja ku nsi ng'azze okwetegereza omuntu oyo alina ki?
Unyenyekevu.
Obukkakkamu.
Wengine waseme Mungu wangu.
Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Eske unaweza kuexplique unyenyekevu?
Oyinza okunnyonnyola obukkakkamu kye ki?
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuzungumuze.
Oyogera otugambe obukkakkamu.
Tuko jamaa, asante, karibu.
Wamma kabulaza ono yanguyemu katono.
Haraka haraka tu tuweze kuomba.
Unyenyekevu naweza kusema kujivuta, kushuka.
Kwegamba ye agamba okwefuula nti gwe tosaanidde.
Usikie yako.
No.
Mnyenyekevu ni mtu mwenye hata akutanane na situation yoyote anakuwaka na roho
Tulia.
ya utulivu.
Ye agamba kwegamba abo babiri ndowooza be balina okuwa, tubakubire mu ngalo.
Wengine tupigie wawili mkono. Haleluya.
Amen.
Ni jibu.
Baleese ebyokuddamu.
Unyenyekevu,
Obukkakkamu,
hii ndio tunaita unyenyekevu.
kino ekigambo kye bayita obukkakkamu
Ndani ya Kigiriki
mu lulimi olunyaanyumbe Olugiriiki bakiyita tapeinos
banaita tapeinose. Amina, mukigiriki,
Amen.
mu Lugiriiki, naye mu Lulatini
lakini mukilatini inaitwa humilisi.
tukiyita humilisi.
Amina.
Amen.
Na wakati natoka mukigiriki naenda mukilatini, wakati natoka mukilatini nafika mukifaransa, ndio banaita humilité.
Buli bwe kiva mu Kigiriiki ne tudda mu Lulatini, bwe tuva mu Lulatini ne tudda mu Lufalansa ne tukiyita
Haleluya.
Amen.
Sasa hii tapeinose
tapeinos. Bwe tukyogera
ni kitu kenye kiko chini, ama ni neno yenyewe natoka juu ya udongo ama terre.
ekiri wansi oba ekiva mu ttaka.
Sasa hii terre ama hii udongo balikuwa naifananisha na mtu mwenye iko wa chini, niveau ya chini sana.
Buli wekiva mu ttaka baali kwegamba nga bakifaananyiza ekintu kya wansi, kwegamba ye musi mu kintu.
Ni kusema yeye sio kitu ule mtu. Ndio unyenyekevu ile. Mtu mwenye iko anajisikia haenee.
Obukkakkamu yeewulira nti munnange nze sisaanidde oba seemala muli, n'owulira nga nze sigwana, n'owulira nti nze mutuufu sigwanidde, oba waliwo ekimbulako.
Amina. Anajisikia hafai, anajisikia hastahili, anajisikia kuna kitu kenye kinakosa ndani yake. Haleluya.
Bwe
Amen.
Ndio unyenyekevu ule.
bukkakkamu obwo, bwe bukkakkamu bwe twogerako.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa ndani ya hii circonstance yote
Mu bino byonna
hii ya kunyenyekea ama ile unyenyekevu inapatiaka Mungu nafasi ya kutembelea mtu.
eby'okukkakkana oba obukkakkamu, Katonda bimuwa ekifo okukyalira omuntu.
Haleluya.
Amiina.
Amen.
Akiona kwamba ule mtu kinajisikia yeye haenee, lakini kuna Mungu mwenyewe inafaa aingie ndani yake na amkomplete yeye.
Buli lw'alaba nti omuntu oyo awulira nti tasaanidde, naye waliwo Katonda asaanidde, asaana okuyingira mu ye, amufuule ng'ogamba nga mujjuvu.
Haleluya.
Amen.
Anatafuta Mungu ashuke amweneze pale kuile ile shimo yenyewe inakosa.
Anoonya Mukama amujjuze abeere ng'atuukiridde Mu kyalo
Walikuwa naita watu sawa nao, unasikia machabala ule.
nga bagamba oyo matyabala.
Sasa machabala ilikuwa maana yake wenyewe basha kudharau sana, yenyewe wanasemaka anapita kiasi ya kukudharau.
Matyabala ekigambo ekyo nga tugamba omuntu gwe bajooze ennyo, nga bakujooze mutuufu n'ojoogebwa, n'ogamba oyo matyabala muveeko, kugamba oba muntu wa wansi nnyo.
Achana na machabala ile, maana uko mtu wa chini sana. Sasa Mungu anaangalia kwa watu wenyewe biko chini.
Kati Katonda alabira ddala omuntu wa wansi, oyo omuntu wa wansi gwe yeetaaga, omuntu wansi gwe yeetaaga, abantu ba wansi.
Haleluya! Ndio wenyewe iko anatafuta, ndio wenyewe iko na besoin yao. Watu ya chini habiko chini juu ya kukosa pesa, hapana.
Tebali wansi nti tebalina ssente, tebali wansi nti tebalina mwami oba mukyala, naye bali wansi olw'ensonga nti bawulira Katonda tannaba
Habiko chini juu habana mke ama mume, hapana. Lakini biko chini kwa sababu biko na sentir Mungu hajaenea ndani yao.
Amen.
kutuuka munda mu bo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii dunia tuko ndani,
Ensi gye tulimu,
kusudi mtu apate kazi
omuntu okufuna omulimu
kuko maconditions.
waliwo kugamba ebyetaago by'olina otuukiriza oba conditions.
Sema amina.
Gamba nti amiina.
Amen.
Banakuombaka
Bakusaba ebisaanizo,
qualification yako, ulisoma mpaka kiasi.
ne bakubuuza CV yo oba wasoma kutuuka ki oba wa.
Haleluya.
Amen.
Kisha kuona ulisomaka yenye wanataka, banaangalia uko na expérience gani ya kazi.
Bwe bakubuuza ebyemisomo, olwo ne balaba experience ki gy'olina oba bumanyirivu ki bw'olina mu mulimu ogwo gwe beetaaga.
Yakosi hapa kuko ba agent au ba engagé, si vile?
Ndowooza wano waliwo abamu ku
Amina.
Amen.
Après pale ama tuseme basi banaomba CV yako.
oluvannyuma lw'ekyo olwo ne bakubuuza CV ebikufa.
Hii CV yako ndio itakutetea.
CV eyo yegenda okwogera.
Sasa ndio CV yenyewe tuko hapo saa hii mbele ya Mungu.
Kati essaawa zino tuli wano maaso ga Mukama.
Haleluya.
Amen.
Amina. Ndani ya hii CV senye wanaangalia alisoma, wanaangalia expérience de travail yenye iko naye, wanaangalia vitu vyenye iko na maqualification.
CV eyo buli lwe balaba nti yasoma, ne balaba experience gy'olina, ne balaba nti mu butuufu n'owulira nti alina master, alina diguli, alina bachelor, alina PhD, alina byonna ebyo, alina diploma, alina certificate.
Unasikia iko na masters, iko na degree, iko sijui na kama njo bachelor, kama njo vitu gani vyenye mimi sijui hata vingine, iko na diplôme, iko na sijui certificat. Haleluya!
Amen.
Zile ni vitu ya nini?
Ebyo byonna bya nsi, naye mu maaso g'Omutonzi ye okukonectinga ku bwakatonda bwe ayagala alabemu obukkakkamu munda mu ggwe.
Ya dunia. Lakini mbele ya Mungu, yeye kusudi akuconnecte mubyake, anataka aone ndani yako nini? Unyenyekevu. Haleluya, amina.
Amen. Yeah.
Na kama ukikatala tena uambie tu Yesu amina, hapana mie.
Bw'oba nga toyagala gamba Katonda amiina, togamba amiina.
Haleluya. CV yako mukikosekana unyenyekevu mbele ya Mungu, utakuwa rejeté, hautapata nafasi.
CV yo bwe mutabaamu bukkakkamu, oba tolina credentials, oba tolina bisaanyizo
Haleluya.
Amen.
Kama ile CV yako wewe unajitapia kusema Mungu vya masomo, unajidanganya, unapotea.
mu CV yo nga gye weekubira ekifuba ey'emisomo, oba weevera bw'oweetuula.
Lakini kenye Mungu anataka ndani ya hiyo CV, anataka ndani unyenyekevu, aone hayo ndani ya ile CV, na hiyo CV ndio roho yako.
Naye Mukama kye yeetaaga mu CV yo, ayagalamu obukkakkamu agirabe. Buli w'agiraba mu CV eyo gwe mutima gwo.
Haleluya!
Amen.
Kama roho yako mumekuwa qualification hii ya unyenyekevu, Mungu anashukaka na anakuona haraka haraka.
Mutima gwo ogwo bwe muba nga credentials z'obukkakkamu mweziri, ebisaanizo ebyo n'abiraba nti oli mukkakkamu, akulaba mangu.
Haleluya! Soma ndani ya Zaburi 138 na mstari wake wa 6.
Soma mu Zabbuli,
Zaburi.
Psaume 138:6.
Zabbuli asatu mu
138 verse 6.
138, Zabbuli 138 olunyiriri olw'omukaaga, 138 olunyiriri olw'omukaaga, Zabbuli.
Biblia inasema,
Buli Bayibuli etugamba nti
Asante.
maana hata Bwana akiwa juu amefikiri mnyenyekevu.
olw'ensonga nti Mukama alowoozezza nti omukkakkamu,
Maana hata Bwana akiwa juu amefikiri mnyenyekevu, lakini anajua mwenye majivuno toka mbali.
olw'ensonga nti Mukama ne wabeera waggulu alowoozezza nti omukkakkamu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Mie ndio nasema. Mie ndio nasema.
Hapa.
Hata Bwana akikaa mbali juu mbinguni,
Mukama buli w'atuula
Kunaangalia nani?
Aba alowooza kwani?
Haleluya!
Kwali omukkakkamu.
Ule machabala mwenyewe kunaona ni machabala, mwenyewe kunaona ni mtu wa chini, mwenyewe kunaona hafai.
Ono omuntu gw'olaba nti muntu wa wansi, gw'olaba nti tasaanidde,
Mungu yeye wakati kunaangalia ndani ya roho yake anakuta hii unyenyekevu, anasema sasa huyu ndio anafaa.
Mukama nga ye bw'alaba mu mutima gwe, alaba obukkakkamu obwo, agamba nti ono y'asaanidde.
Na wale wenyewe wako kunaangalia anasema wanastahili, wakati Mungu anawaona anasema hawa wote hawafai.
Ggwe b'olaba nti munnange tebatuukiriza, naye Mukama ye bw'alaba agamba abo bonna tebasaanidde.
Eske uko mnyenyekevu
Naye ggwe olimu obukkakkamu
ama uko hivi mapapu mapeka
oba ebbango waliwanika?
biso nde ngai nde oyebi, hein, vous voyez, vous savez, hein, nze inze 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 wano inze wano.
Wawanika olina n'ebiwawaatiro, amalala gonna gonna gakulimu. Nze, nze, buli w'otuuka otandikirawo nze.
Kama ingekuwa mimi,
Singa abadde nze, ogamba gundi oyo yandisumuluddwa, singa teyali nze, olowooza nti oyo gundi ayinza n'okuba ekyo kye yandibadde.
unawaza fulani angefunguliwa. Kama ingekuwa mimi, unawaza kama ule anafikia pale kwenye anafikia, angekufa.
Yensi amufudde kyali, yandibadde mufu.
Na wewe akisema eske kuna mnyenyekevu? Ah, mimi niko mnyenyekevu sana, mie niko mnyenyekevu.
Naye nga bwe bagamba nti munda mu ggwe mulimu obukkakkamu, ng'ogamba nze ndi mukkakkamu, nze, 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 ng'olimu ebbango.
Na ungali mwe hivi, inafaa upate miti bapige huku mkono nyoroke, bagonge na huku na hii shuke, na kisha kukushukisha bapige hapa na hapa mara moja, wewe wote chini.
Olina okufuna emiti bakube eri omukono n'ogweri bagukube, bwe bamala n'ebigere babikube, amaviivi ogakube, onoonye anaakuyimusa, munnyimuse, munnyimuse.
Aha, kisha unaanza tafuta sasa mwenye atakulamusha, munilamushe, munilamushe. Ile ndio Mungu anataka.
Ekyo Katonda ky'ayagala.
Haleluya. Kanisa, Mungu hataki ile kujiwazia.
Ekkanisa, Katonda tayagala kwerowooleza.
Mimi niko na bazee rishe 10, niko na sipere 20.
Nze nina abaana 10, nze nina gomesi 10, nze nina gundi.
Sipere na babazee yako tutaona kwenye utafikia, batakurejete.
Ebyo byonna tunaakulaba gy'onootuuka, bagenda kurejectinga.
Haleluya. Nyenyekea, shuka, pondeka, jiachilie mu mikono ya Mungu.
Kakkana, okakkane, weeyiwe mu mikono gya Katonda.
Yese
Yese ono gwe tulongerako yalowooza muli nti ye olw'ensonga nti abaana bano yabateekamu ssente ze birala school fees n'ebirala, yamanya nti agenda kungula ssente ze yali atadde mu baana bano,
alikuwa kanawaza juu hao watoto ndio alikuwa kashamalizia mopesa yake. Sasa alikuwa anafikiria hivi, nataka vuna pesa yenye alitiaka mu watoto yake. Haleluya. Me akapata confusion.
naye munnange kyamugwako.
Machabala ndio wakaanza ona
Abaali baajoogebwa
me hawa wenyewe biko na baseve za ajabu ajabu.
bali n'alowooza bano abalina ebiwandiiko eby'emisomo, Katonda n'abatunuulira n'agamba, wano teri waaka.
Mungu anasema nyie no, no, no. Ndani ya Israeli
Mu Isirayiri,
haiko tu Israeli pekee, hata na huku zamani arme ilikuwa ordre ndani ya watoto wanaume.
si Isirayiri yokka, ne wano bino mu biseera by'edda, amagye gaalingawo okugamba ku baana abalenzi, ng'oyagadde oba ogaanye,
Upende usipopenda mutaenda. Kama kuna watoto ine batakubeba kwa wawili waende mjeshi.
ng'olina abaana bana ababiri bagendera mu magye.
Sasa Yese akakamata mtoto wake wa mwisho, ndio ilikuwa Daudi.
Yese ono gw'olaba yakwata omwana we yasooka yasembayo, yali Dawudi.
Alikuwa na akili ya kusema huyu ndio atabakia mrithi wangu, na sasa kama nikimpeleka mwarme, nani atabakia mrithi?
Yalina amagezi muli nti ono y'anaasigala omusika wange, bwe naamutwala mu ggye ani anaabeera omusika wange?
Kama naye akienda kule mkazi ya guvernema, nani nitakuwa natuma?
Naye w'anaagenda mu gavumenti eya ssente, ani gwe naatumanga?
Sasa akamkamata anamsukuma kupori.
Olwo lwe yamukwata n'amusindika mu ttale.
Oh, haleluya! Kuko kwenye watu biko wanakusukuma, mekule kwenye wanakusukuma, enda upondeke, enda upondeke kule kwenye biko wanakusukumia.
Waliyo abantu gye bakusindika, naye eyo gye bakusindika ogende okange obigwemu eyo, genda, Katonda ajja kulaba eyo gy'oli ate akuggyeyo.
Mungu atakuona kule kule na anakutosha kule. Haleluya!
Amiina.
Acha wakusukume, acha wakupeleke kwenye wanataka.
Baleke bakusindiikirize, baleke
Yesu ndio alikuwa baba mzazi wa Daudi, lakini hakutambuaka kama Daudi iko kitu cha utofauti kenyewe wengine habana.
bakutwale gye baagala. Yese yali taata omuzadde owa Dawudi, naye teyamanya nti Dawudi n'olunaku n'olumu alibaako eky'enjawulo bano abalala kye batalina.
Haleluya! Leo wanaweza kuwa na kuona, wanakuona tu wewe huko, Me Mungu yenyewe kinakuona wewe.
Leero muyinza obba nga bakulaba, nga bakulaba ggwe oli awo bw'otyo bw'otyo, naye Katonda engeri gy'akulabamu ggwe, omuweereza kye yatugambye,
Ndio mchakazi alisema Biblia, Paulo anasema wala utukufu yetu yenye iko nakuya hatuyaelewa,
obakulaba n'ogamba obutukuvu obujja tetunabategeera, Sinnaba kutegeera ngeri gy'enyamba, naye obutukuvu obwo obujja bunene nnyo okusinga obutukuvu obwasooka.
Itakuwa, lakini ile utukufu yenye iko nakuya itakuwa kubwa kuliko ile utukufu ya mwanzo. Haleluya, haleluya. Kunyenyekea, kunyenyekea.
Okukkakkana, obukkakkamu.
Kanisa kufanya nini?
Kanisa okukola ki?
Kunyenyekea.
Okukkakkana.
Shuka toka. Mama alisema mtoke yule mabinti, mushuke chini kutoka yule mabinti, muchoke kutoka yule ya bahari yenye tuko hapo, tushuke chini ya miguu ya Yesu.
Muve waggulu ku miti, mukakkane wansi. Muve waggulu ku miti, muve waggulu mu mbeera gye mulimu. Mwenna twekkakkanye wansi w'ebigere bya Yesu.
Haleluya. Ukikuwa vile upande ushuke, shetani akunguni yenyewe tunasema kukungunia, Mungu atakuona tu.
Bw'obeera bw'otyo, okkirize ogambe Sitaani, Katonda ajja kukulaba. Sitaani ne waba nga yeegulumiza atya,
Akulaani namna gani, Mungu atashuka akuone tu.
ne waba nga akukolimidde atya, Katonda ajja kubeerawo akulabe.
Basi hii sana inakimbiaga kama
Munnange, eno essaawa naye erina engeri gy'eddukamu.
mimi nashukuriaga tu hapa ushuhuda mwenye mama ananipatia.
Neebaza nnyo obujulizi maama bw'atuwa.
Mimi nakuwa na besoin nikale pembeni yake sasa nisikie maneno yenye niko nasikia inanipita ufahamu.
Mbeera njagala nnyo okuba kumpi ne maama, mpulire ku bigambo ebisukka ku ntegeera, naye tayogera bingi bingi.
Sasa tena naye hasemaki yake mingi. Nataka sikiliza, mimi najipikiza, sikia tena mewapi.
Mba njagala kuwulira nga neeyisaayisawo maama abeeko ne by'aŋŋamba, naye nga wa tayogera bingi bingi.
Haleluya. Kama Mungu akubariki.
Maama, Katonda akuwe omukisa.
Amina.
Amiina.
Unyenyekevu ni medikama, ni dawa.
Obukkakkamu ddagala.
Siku moja ananiambia sema papa yenu alinifukuza.
Olumu n'agamba kitammwe yangoba, vaawo, ne ŋŋenda.
Toka hapo. Mimi naenda tena. Tena nyuma nasema kuya. Mimi nakuya.
N'amala n'aŋŋamba komawo, ne nzija.
Tena nyuma ananifukuza.
Oluvannyuma naye n'angoba.
Tena ananiita.
Oluvannyuma naye n'ampita, nga neera nzija.
Na mimi narudia tu. Tena mpaka ananiandikia na barua sasa depuis leo wewe uende mpaka siku yenyewe nitasema mimi naenda tu tena.
N'ampandiika n'ebbaluwa ku luno omulundi nti genda paka olunaku lwe ndikukkiriza. Omukyala neera n'agenda.
Wanyenyekevu kama na watu baba.
Abakakkamu ng'ono simanyi oba tubasanga wa.
Haleluya. Amina.
Amiina.
Nyenyekea.
Kakkana.
Ndani ya ile kunyenyekea yake yenyewe alinyenyekeaka, Mungu akashuka akafanya nini?
Ate mu kukakkana kwe Katonda n'akka n'alaba obukakkamu bwe, n'agamba ono omuntu ono naye akkakkanye, leka ngende omwami we mukwateko, ngende mulinnyelinye, mutambule yonna yonna, mmale nze.
Akaona. Akasema ushanyenyekea kutosha. Acha niende nimguse bwana yako naye nimpondeponde, nyie wote muregee sasa, mie nitukuzwe ndani yenu. Haleluya. Wakati utanyenyekea wewe kwanza, wewe ukinyenyekea na vile vyenye viko vinakusimamia, Mungu atavinyenyekeza na mtatembea mguu moya ya kusikilizana.
Bw'onaakkakkana ggwe okusooka, ggwe buli lw'onyenyekera n'ebyo ebikuweebitiisa Mukama ajja bikkakkanya, ajja bikkakkanya otambule ekigere kimu.
Hii saa inanifanya mbaya.
Eno essaawa mu butuufu erina engeri gy'enkolamu obubi.
Nataka inyonge niirudishe nyuma mewa.
Akasaale kadduka ku sipiidi.
Haleluya. Hii baseve yetu kunasema hapo ya dunia
Bino bye twogerako eby'ensi bireeta amalala okwegulumiza.
inaletaka kiburi. Amina. Juu saa hii si wote hapa tunaweza kwa Mungu nitumie sawa mama.
Kati essaawa zino ffenna tuyinza okugamba Mukama nkozesa nga maama, nkozesa nga maama.
Mungu nitumie sawa mama. Si vile? Eske kuna doktora?
Alina doctorate oba
Sijui si verifia kaseve yake ya dunia.
CV ye sigimanyi.
Haleluya. Eske kuna doktora tuulizane?
Twebuuze
Amina.
oba alina masters oba
Pengine haiko, mimi sijui.
osanga ayinza okuba nga tazirina.
Haiko. Amina.
Amiina.
Me doktora yenye iko nayo ilikuwa unyenyekevu na mpaka sasa ile unyenyekevu ingali.
Naye masters gye yalina bwali bukkakkamu, ate paka kati obukkakkamu bukyaliko.
Haleluya. Kisha ile doktora ya unyenyekevu Mungu anakuwa anaiangalia anasema sawa, nitakuwa nakutembelea.
Eyo obukkakkamu bwe Katonda n'agiraba nga masters, n'agamba nja kukyalira, nja kukyaliranga ekiro, nja kujja n'emisana nja kujja, olw'ensonga alaba obukkakkamu.
Nitakuwa nakutembelea. Usiku tena nitakuja. Tena na mchana nitakuja. Juu iko naona unyenyekevu. Haleluya. Meweye fikia tu hata unafunga hivi macho unaona tu kagiza giza hivi.
Naye ggwe otuuka n'olaba omuntu ng'ono yali mu maaso go,
Na huyu ndio iko mbele yako mfano. Ah, mimi naona giza. Mimi naona giza.
ndaba ekizikiza, ndaba ekizikiza,
Haleluya. Nishaona tu giza. Sasa giza nataka sema nini?
nze ndaba ekizikiza, ekizikiza kitegeeza ki?
Nishaona tu giza.
Nze ndaba ekizikiza.
Haleluya. Mara moja tu yenyewe ushaona kale Prophète.
Nti nze ndi nabbi, omulabyemu ekizikiza, ebiwaawaatiro ne birinnya
Ngana za prophète. Mapapu inapanda. Mapapu inapanda. Juu tuliona giza yenyewe hujua hata kama ilimaanisha nini.
olw'okuba balabye ekizikiza, tomanyi nti oba kitegeeza naki ekizikiza ekyo.
Haleluya. Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe.
Hii baseve hii ya mzito mzito, kuko vitu karibia ine vya vinaletaka kiburi.
Ebintu bino ebizitozito, waliwo ebintu nga bina bye bayita emputtu.
Ya kwanza iko pesa.
Ekisooka, ssente ezo z'olaba.
Mwenye kuna pesa ya bazimu ni mtu wa kiburi kuliko hata na umbwa.
Omuntu alina ssente nnyingi aba muntu alina kwegamba emputtu n'okusinga embwa oba embuzi.
Haleluya. Kama kuna na vile vipindi vyetu viko na vinaribisha dunia, iko juu ya kiburi ya nini?
Olaba ebyo ebyonoona ensi olw'emputtu oba amalala olw'essente ze balina.
Ya pesa yenye biko nayo. Kitu ya pili iko mamlaka ama utawala.
Ekyokubiri, obuyinza oba omuntu alina obuyinza mu kintu kyonna oba alina obufuzifuzi, abo balina engeri y'okwewulira abo.
Usichezee mtu mwenye na mamlaka ama mwenye na utawala, anakuwa na kiburi ya sana. Si hapa tu hapa hii mwaka yenyewe napita, akasema kanisa, transporo, kila kitu mfunge, kila mtu abakie kwake.
Guno omwaka oguwedde ekkanisa buli kimu kiggalwe, buli omu asigale waabwe.
Eske shi wote ndio tuliendaka décider kule décision?
Ffenna yeffe abaasalawo ku ekyo ekintu oyo.
Ilikuwa mtu moya akaamua, kwa sababu iko na nini?
Yali muntu omu n'asalawo olw'ensonga alina obuyinza.
Na mamlaka. Haleluya! Kiburi iko ndani ya vile vitu.
Okwewulira kulimu ebyo ebintu.
Kitu ya kufata iko beauté.
Ekyokusatu, obulungi.
Aha, beauté hii
Omuntu kasita abeera nga mulungi mu face, obugoggofu obwo bulina engeri gye buleetamu.
inaletaka kiburi. Hauyaonaka ba handsome ba garçon, hauya kutanana na ba beautiful ya basika wenye waliachaka mpaka ba malaika wanatoka mbinguni, wanasema tutashuka na shie twende tuoe kwa kubali basika juu ya buzuri.
Tonnaba kulaba ku bavubuka abawala abagoggofu ne bamalayika bava mu ggulu ne bajja ku nsi tugende tulabe ku muwala oyo obulungi bw'aliko, olw'obulungi bw'aliko,
Haleluya! Buzuri na pita menyuma ile buzuri, kiburi ya ajabu yenye iko ndani yake.
obulungi nga bususse, naye okwewulira kw'alina, okwewulira kwokka.
Sasa Mungu hawezi ona ile kiburi.
Katonda ebyo tabiraba okwewulira okwo.
Kitu cha nne ni masomo, kusoma mingi.
Ekyokuna, okusoma. Omuntu buli lw'asoma ennyo, abantu abo boolaba abaasoma ennyo beewulira.
Watu wa mingi masomo na wapatiaka kiburi. Nga naza licencié, naza docteur, naza sijui vitu gani a théologie.
Nze ani agamba nze nasoma, nakola engineering, nakola psychology, nakola biki, nina masters, nina PhD, totuukanga ku level gye ndiko ey'obuweereza.
Sasa mko hapa, nyie wote hapa kwanza, nyie hamuya fikaka hata ile niveau, hapana vya Mungu watumishi.
Nze nasoma.
Kiburi ule atasema tu kwa kusema kimwili, lakini ndani ya roho ya Mungu inasema mtu angekuwa ananitoshea hiki kimutu hapa, mimi nachoka na hiki cha teoloji.
Temusaanidde wadde okuba munene. Oli bw'ayogera okumputtu, okwewulira okwo, omuntu bwe yeewulira, Mukama abikuuye.
Haleluya! Ndio ukisoma ndani ya kitabu cha Yakobo,
Buli w'osoma Yakobo,
Yakobo sura yake ya 4 na mstari wa 6, Biblia inasema, Mungu anasema, mie Mungu, oh haleluya, mimi nashindana na watu ya nini?
Yakobo essuula ey'okuna, James 4, etugamba nti Mukama agamba, nze Katonda
Haleluya, mimi napiganaka na watu ya nini?
mpakanya nnyo abantu abo abalina okwewulira n'amalala.
Vita ya Mungu iko pamoja na watu ya kiburi. Punguza kiburi, nyenyekea, shuka chini.
James 4 agamba, kakkana wansi,
Lakini anasema, lakini mimi nawapa wanyenyekevu nini?
naye abakkakkamu mbawa ki?
Oh haleluya, mimi nawapa wanyenyekevu nini?
Abakkakkamu mbawa ki? Ekisa.
Haleluya. Ye Mungu anapatia wanyenyekevu nini?
Abakkakkamu abawa ki? Ekisa.
Kiburi yako yenyewe unafanya, Mungu atashuka apigane na wewe, hapana mwanadamu.
Okwegulumiza kw'olina, Katonda ajja kuba akuwakanye oba akulwanyise amalala ago g'olina n'okwegulumiza.
Na Mungu akipigana na wewe, sio unaweza shinda.
Ate Mukama w'alwana nawe oyinza omuwangula.
Huko na mwenyewe utapita kama Mungu akishindana na wewe.
Olina w'oyinza oyita Mukama w'ajja kwegamba okukulwanyisa.
Ah, niko najisikia namna nyingine.
Nina engeri gye neewuliramu butuufu.
Ungekuwa uko nasikia tangu saa hii, kama ndani yako mungeweza umbika kitu kingine ya kutafuta hiyo neema ya unyenyekevu.
Singa obadde owulira, singa okuva n'olwaleero oba munda mu ggwe obadde okyalimu ekirala, wandibadde weetondamu obukkakkamu okufuna ekisa ekyo.
Mungu iko nasema ndani ya Petro wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wa 5 mpaka 6, iko nazungumza juu ya unyenyekevu.
Mukama agamba nti mu Peetero asooka, Peter esooka 5 olunyiriri olwokutaano paka 6, agamba obukkakkamu.
Uko kunini?
Peter asooka, oli ku ki naye?
Uko kunini? Siku kwa siku mimi naongea na wewe, uko kunini?
Olunaku ku lunaku
Zia kama mimi nashikia pengine, Mungu anapiga zero.
Bw'otandika okwerowooleza, Mukama akuwa zero.
Na naanza lia kusema mungenitoshea kale ka Davidi pale.
Nga agambirawo omuntu oyo tagwana kubaawo.
Haleluya. Mwanamke nani alipoteza unyumba yake juu ya kiburi?
Omukyala yabuza obufumbo bwe yafiirwa obufumbo bwe
Mungu akainyang'anya na kumpatia nani? Esther.
n'abuwa Esita, ne buweebwa Esita olw'okwegulumiza, okwewulira.
Haleluya. Kiburi ni adui. Haleluya.
Amiina.
Kiburi ni adui ya Ukristo yako, ni adui ya foyer yako, ni adui ya kazi yako.
Okutyewulira bulabe wo, bulabe wa famire yo,
Batakufukuza juu ya kiburi.
bajja kugoba olw'okwewulira.
Hautafika kwenye ingelibidi ufikie juu ya kiburi.
Tewandituuse awo w'obadde olina kutuuka olw'okwewulira.
Nani tu atakusogesha na ile kiburi?
Ani anaakusembeza?
Shuka, Mungu asipigane na wewe.
Kakkana nga Katonda tannaba kulwana naawe.
Nyenyekea.
Kakkana.
Na unyenyekevu haikuwake ya kujifanyiza.
Ate obukkakkamu tebuba bwa kwekozaakoza.
Okwegonzagonza okwegonzagonza ekitaliyo. Obukakamu bubeera mu mutima.
Obukkakkamu.
Haleluya. Nikikuwa mnyenyekevu, siko mnyenyekevu juu yako wewe, hapana, lakini nikuwa mnyenyekevu juu ya Mungu.
Bwe mbeera omukkakkamu, siri mukkakkamu ku lulwo, nedda, ndi mukkakkamu olwa Katonda.
Kisha ule Mungu anikamate mkono na yeye peke sasa aniinue kutoka chini.
Ate Katonda oyo abale omukono gwe anyimuse okuva wansi.
Juu nikinyenyekea juu yako wewe, hauna nyota nipa, na hata ukinipatia utakutanisha kesho inanigeukia balaa.
Bwe nkakkana ku lulwo, tewali ky'ogenda kumpa, ate ne we wandikimpadde oyinza okunfuukira enkya bunnamisa oba n'onsobera.
Na Mungu akinipa, oh haleluya, Mungu akikupa, nani tu atakunyang'anya?
Naye Katonda bw'ampa, Katonda bw'akuwa, ani ayinza okuggyako?
Nani atakunyang'anya kenye Mungu alikupa juu ya unyenyekevu?
Ani ayinza okuggyako ekyo Mukama ky'akuwadde olw'obukkakkamu?
Hivi vingine vyote havikukuwa mwa hii tunda hii ama hii nguvu ya unyenyekevu.
Ebyo byonna tebyalimu.
Haleluya. Amina.
Amiina.
Mtusomie kitabu moja kusudi tumalize. 2 minutes.
Tusome ekigambo kimu mu ddakiika 2 tusobole okumala.
Unyenyekevu.
Obukkakkamu.
Kwa nini Mungu anapenda wanyenyekevu?
Lwaki Mukama ayagala abakkakkamu?
Haleluya. Wewe unafikiria nini ndio inachaka Mungu anapenda wanyenyekevu?
Olowooza lwaki Katonda ayagala abakkakkamu? Gwe ki ky'olowooza muli? Ani asobola okubaako ne ky'atuwa?
Mzee wapi?
Sababu wanyenyekevu ni watu wenye kuonelewa sana na wenye kudharauliwa. Mungu anaokoa wanyenyekevu ndani ya mstari.
Yangamba olw'ensonga nti omukkakkamu aba anyoomeddwa.
Tumpigie mikono.
Mumukubire engalo.
Haleluya. Tusome Wafilipi 2 mstari wake wa 5 mpaka 8.
Philips 2:5.
Ndio kwenye tunamalizia, munisamee kidogo tumalize. Pardon, je m'excuse. Wafilipi 2.
Philips.
Aha.
5 mpaka kushuka mpaka 8.
8.
Mwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile.
Eh? Aha.
Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu kushikamana nacho, lakini alijifanya mwenyewe kuwa
Eh? Haleluya. Eh? Aha.
Naye
hana utukufu, akitwaa namna ya mtumwa,
yeefuula okuba nti talina butukuvu, nga yeefuula omuddu,
Haleluya. Tuendelee mpaka 8.
akakuwa na mfano wa mtu, na akionekana na sura ya mtu,
n'abeera mu kifaananyi ky'omuntu, n'alabika mu kifaananyi ekibadde ky'omuntu.
Aha.
Mu butuufu
alijinyenyekeza
Oh.
yekkakkanya ye
mwenyewe,
Oh.
mwennyini, n'abeera
akakuwa mwenye kutii hata
Ah.
ow'okugondera
mauti, ndiyo
Aha.
n'okufa,
mauti ya msalaba.
Ya msalaba.
n'okufa kw'omusaalaba.
Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana.
Naye Katonda bw'atyo yamuyimusa nnyo.
Acha pale mama, acha pale.
Haleluya!
Haleluya.
Asante Jehova.
Oh Yesu.
Haleluya.
Haleluya. Muwe na nia hii iliyokuwa ndani ya nani?
Mubeere n'ekiruubirirwa ekyo ekyali mu Yesu.
Ya Yesu Kristo. Ye mwenyewe alikuwa Mungu, lakini ya kuona Mungu yake kulikuwa kitu ya kushikamana naye, akashuka akavala mwili, anatosha utukufu.
Yesu ye mwennyini yali Katonda, naye obwakatonda bwe yasooka n'ateeka ebbali, n'akka n'ayambala omubiri, n'ayeggyako obutukuvu.
Eske uko nasikia kitu?
Naye owulira naye ebigambo bino?
Haleluya! Anatosha utukufu, anaitupa pembeni, anavala hii mwili hii ya mateso hii.
Ne yeggyako obutukuvu bwonna, obwakatonda bwe bwonna n'abusuula wabbali, n'ayambala omubiri guno ogw'ebibi,
Haleluya! Anashuka, ananyenyekea, na baada ya kunyenyekea
n'akka ku n'akkakkana. Bwe Okw'okuswala.
Anakubali akufe kifo cha haya.
Katonda n'asalawo okufa mu nfa ey'okuswala ey'oku musalaba mu biseera.
Wewe uko na ngoya nini?
Olinda ki naye okukakkana?
Uko na nini yenyewe kunakupa kiburi?
Olina ki ekyo ekikuleetera okwegulumiza?
Hauna hata kitu.
Tolina na ky'olina, nze sirina na kye nnina.
Sina hata kitu. Mungu akaacha umungu wake.
Katonda n'aleka obwakatonda bwe.
Sasa wewe uko nashindwa kuacha vyenyewe huko.
Gwe olinda ki okuvaako?
Huko wako nini kwanza?
Oliko ki? Ki
Haleluya.
Amen.
ekikusumbuwa mu bwongo?
Tuko wako nini?
Tulimu ki mu mutwe muno?
Oh Rabbi. Nini kunatusumbua kanisa?
Ki ekitusumbuwa ekkanisa?
Shi tushindwe kunyenyekea, kushuka.
Tuleme okukakkana, tuleme okukakkana.
Tena hatuyashuka hata mpaka kifo sasa yenyewe alipata.
Tetunnaba okukakkananga okufa Yesu kwe yafuna.
Uko wapi?
Oliwa naye?
Uko wapi?
Oliwa mu butuufu?
Eske Mungu akishuka hapa sasa hivi, tushaimbaimba, tushaombaomba, tushacheza cheza, eske Mungu ataona unanyenyekea?
Mukama bw'akka leero nga tuyimbyeyimbe, nga tusabyesabye, tuzinyezinye, Mukama analaba obukkakkamu?
Nyenyekea.
Kakkana, nange nzikakkane.
Na mimi ninyenyekee. Usininyenyekelee mimi.
Tokakkana ku lwange, tokakkana olw'abaweereza, tokakkanira maama omuweereza, tokakkana olw'omwami wo, tokakkana olw'ensonga nti naye kakkana olwa Katonda.
Usinyenyekelee watumishi. Usinyenyekelee mjakazi. Usinyenyekelee bwana yako. Usinyenyekelee bibi yako. Lakini nyenyekelea Mungu. Na mwenyewe amenyenyekea mbele ya Mungu, ananyenyekeza pia na mbele ya watu.
N'oyo akkakkanye mu maaso ga Mukama akakkana ne mu bantu.
Mie ndio bwana huyu, mie ndio bwana. Ah.
Nze mwami, nze mwami, nze mwami.
Bwana yako anakusaidia nini? Si unyenyekee.
Obwami bwo bukuyamba kikakkana.
Mie ndio mama wa huyu mimi.
Nze maama wa muno, nze maama wa muno, nze omukyala wa muno,
Amen.
Mie ndio mimi nauzaka, mie ndio mimi naletaka.
nze ngula kino, nze mbagulira ebyokulya.
Ndio kusema nini?
Kitegeeza ki ekyo?
Mungu akusaidie.
Mukama akuyambe, nange Mukama nnyambe.
Na mimi Mungu anisaidie. Bethsaida, Mungu atusaidie.
Betisaida, Katonda atuyambe tusobole okukola ki?
Tufanye nini?
Nyenyekee.
Ndani ya CV yetu mupatikane hii neno.
Mu CV yaffe mubeeremu ekigambo ekyo, obukkakkamu.
Mungu atusaidie siku nyingine tena tuonane kama Mungu atanipatia nafasi.
Katonda atuyambe
Mungu akubariki.
Amen.
tusobole okwogera ku kigambo ekirala.
Amen.